Naitwa Mwajuma Mohamed Mkumba. Kwanza mimi ninachoona, kwanza hao ng'ombe hao wanaopita kwenye mikingo ya mito hayo, mimi naona ndo kama sababu kubwa ya mto kuharibika. Kwa sababu ng'ombe nyingi wanavuka, wanavyoshuka vile mto ngema inadondoka chini. Kwa hiyo sisi maji yanavyokuja ile kwa nguvu yale yanapata njia kubwa sana, ndio maji yanapasua sana. Ombi langu mimi ninavyoona kwa serikali kikubwa mno, waanze kudhibiti kwanza mifugo, ng'ombe. Wakidhibiti ng'ombe wale, mimi naona mto utaendelea huu wa kwanza, hautoenda kwenda kule. Kwa sababu saizi ukipita huko ng'ombe wengi kweli kule kwenye mikingo wengi sana.
Naitwa Hassan Abdalla Maboga. Kuna wengine wanalima pembe kando kando ya mto, kuna wengine wanaingiza mifugo katika chanzo cha maji. Naomba watu kama hao wakamatwe. Nikiwa kama mimi mwananchi naongea.
Kwa majina naitwa Mhandisi Pasco Joseph kutoka Bodi ya Maji Bonde la Wami-Ruvu. Siku ya leo tuko kwenye eneo la tukio ambalo linafanyika ufukuaji wa mto Mgeta. Huu ni moja ya mito ambayo inachangia kiasi kikubwa kwenye mto Ruvu, zaidi ya asilimia 32. Zoezi la leo ambalo tunalifanya ni kuweza kurudisha maji ambayo awali yalikuwa yanapotelea kwenye mashamba ya watu. Na hii ni kutokana na athari ambazo zinafanywa na kilimo pembezoni mwa mto, lakini pia athari inayotokana na ufugaji wa mifugo kando kando ya mito ambayo wanakuja kulishia mifugo kwenye maeneo haya na kusababisha kingo hizi za mto kuwa dhaifu na kiasi kwamba maji mengi yanaweza kubomoa lile kingo na kutoroka kwenye mashamba na kuleta adha kwa wenye mashamba au wenye mali maeneo. Lakini rai yangu kwa wafugaji, kwa wakulima, lakini kwa halmashauri ya wilaya Morogoro kuhakikisha kwamba mifugo ambayo inaingia kuja kupata malisho kwenye mto huu wa kwenye vyanzo hivi vya maji, kwa maana ya mto Mgeta, mto Ruvu, mto Dutumi, mto Mbezi, kuhakikisha kwamba hapana mifugo ambayo inaingia ili isiweze kuleta adha, kwa sababu tunatumia resources kubwa kiasi kwamba kurudisha mito hii ambayo imepoteza uelekeo. Na kimsingi kilimo na mifugo inachangia karibu asilimia 70 ya tope ambalo linaingia kwenye mto Ruvu. Kwa hiyo unakuta tunatumia kiasi kikubwa cha fedha kuhakikisha haya maji yanawafikia wateja na wahitaji waliopo chini.
Kwa jina naitwa Elibariki Joseph Mmasi, mkurugenzi wa Bodi ya Maji Bonde la Wami-Ruvu. Bodi ya Maji Bonde la Wami-Ruvu, jukumu lake la msingi ni kuhakikisha vyanzo vya maji viko salama, vinatunzwa na vinatumika kwa faida pana ya Watanzania wote. Kuna shughuli mbalimbali za kiuchumi zinazofanyika kwenye maeneo yetu ya usimamizi, lakini tumeshatoa taarifa na vipaumbele vya kuhakikisha kwamba shughuli hizo zinazofanyika kwenye maeneo yetu hayaathiri vyanzo vyetu vya maji. Mito hii imekuwa ina mchango mkubwa kiuchumi na imekuwa ina mchango mkubwa kwa maendeleo ya Tanzania yetu. Kwa hiyo tumejikita kuhakikisha kwamba changamoto zozote zinazopatikana kwenye vyanzo vya maji tunazikabili inavyotakikana. Na la msingi ni kwamba kuna shughuli nyingi ambazo tunaziona zinafanyika. Nitoe rai kwa Watanzania wote kwamba tutunze vyanzo vyetu vya maji, kwa maana ni hitaji la msingi la Watanzania kuhakikisha kwamba haya maji yanatumika kwa manufaa ya Tanzania.